Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani, kuna masuala mawili hapa ilikuwa ni muhimu yajibike kwa vile wakati wake utakuwa umeshapita tutaporudia tena kujibu masuala, na ilikuwa hatukuwahi kuyajibu, basi naona bora yajibike kwa hii leo ili watu waweze kuelewa nini wafanye kuhusiana nayo. Nayo inahusu zakat alfitri. Suala moja linasema, nimesikia katika redio leo kwamba mtu asipotoa zakat alfitri na asipofunga saumu ya 6 Shawwal, huwa saumu ya Ramadhani huning'inizwa baina ya mbingu na ardhi mpaka atoe na afunge. Na shekhe akatoa dalili juu ya hilo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, hili ni kweli? Na kama ni kweli, na maana hatutokubaliwa au hatokubaliwa saumu yake mtu kwa kukosa kufanya hivyo? Jawabu ni kwamba hadithi ambayo inaashiriwa ni ile riwaya inayosema saumu shahri Ramadan muallaqun baina as-samai wal ardi wala yurfa'u illa bizakati al-fitri, yani funga ya mwezi wa Ramadhani huning'inia baina ya mbingu na ardhi, hairufaishwi ila kwa kutolewa zakati al-fitri, yani hairufaishwi kwa Mwenyezi Mungu ikakubaliwa mpaka mtu atoe zakati al-fitri. Lakini hadithi hii kwa mujibu wa wenye ilmu, maulama wa hadithi wamesema ni dhaifu, haithibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo itapokuwa hata kama haikuthibiti, zakati al-fitri ni wajib kwa kauli ambayo inategemewa. Na taban kama tulivyoona, hata hii hadithi ambayo kuthibiti haikutaja kuhusu habari ya kwamba na kufunga vile vile 6 Shawwal ni sharti ili mtu apokelewe saumu yake ya Ramadhani, la, bali imetaja zakati al-fitri, na pamoja na hayo kama tulivyosema, wenye ilmu wanasema haikuthibiti. Ama funga ya 6 Shawwal hii imesuniwa, si jambo la lazima. Mwenye kutaka kufunga basi ina thawabu nyingi, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, atakayefunga Ramadhani kisha akaifuatiza kwa siku 6 katika Shawwal, basi atakuwa kama kafunga mwaka mzima. Na tunanabihisha hapa imetajwa bisittin min Shawwal, na hili ni tamko lilokuwa halikufungwa na sifa yoyote, kwa maana ni mutlaq. Na kwa ajili hiyo maulama wamesema ni 6 zozote, si lazima iwe moja kwa moja baada ya siku ya kwanza ya Idi siku ya pili mtu aanze kufunga, si lazima. Zinaweza kuwa za mwanzo, za katikati, za mwisho, na anaweza kuzifunga ikiwa mfululizo au akafunga akiacha, muhimu ziwe zimetimia 6, kwa sababu hapa inamaanisha kwamba 6 zozote katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo tukirejea tena kuhusu zakati alfitri, kauli ambayo inategemewa ni kwamba zakati alfitri ni wajib kutokana na hadithi ya Ibn Umar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri min Ramadan sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakati al-fitri kutoka katika Ramadhani pishi moja ya tende au ya shairi kwa mtumwa na aliye huru, kwa mwanamume na mwanamke, na kwa mdogo na aliyekuwa mkubwa katika Waislamu. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyohadithia Ibn Umar amefaradhisha, ingawa wale ambao wanasema kwamba hii zakati alfitri ni sunna muakkada, sio wajibu, wanasema hapa faradha inamaanisha qaddara, amekadiria, kwa sababu neno hili vile vile lina uwezekano wa kumaanisha hivyo. Na vile vile hadithi nyingine Ya riwaya nyingine ya Bibi Aisha imekuja kwa tamko sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam Ar-Rabi' ibn Habib rahimahullahu ta'ala. Lakini vile vile wanaosema kwamba ni wajib hapa wanasema sanna inamaanisha kwamba ameiweka katika sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana imethibiti katika sunna yake, japo kuwa haimaanishi kwamba ni sunna iliyokuwa inakabiliana na wajib. Wanasema kwamba inakusudiwa ni wajib, lakini imethibiti kwa njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yeye ndiyo alioiweka katika sheria hii, haikuja katika Qur'ani. Kwa hivyo kauli ambayo inategemewa katika fatwa ni kwamba hii ni wajib zakati alfitr, na inamwajibikia yule ambaye ana uwezo. Kwa hivyo mtu aliyekuwa na uwezo asije akafanya dharau, kwa sababu inawezekana ikawa ni wajibu, ingawa kuna kauli nyingine inasema ni sunna muakkada, lakini mtu anatakiwa ajiweke katika usalama, na kwa hivyo aitekeleze, asifanye dharau ili atokane na wajib ambao unaweza kuwa ndio unaokusudiwa katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.